Adhimisha wiki ya usalama mtandaoni, fursa na shughuli za kiuchumi zinazofanyika mitandaoni zinatajwa kuongezeka nchini, huku uhalifu wa mtandao nao ukitajwa kuongezeka hadi kufikia matukio milioni 16 kati ya majaribio milioni 156 ambayo hufanyika kila siku duniani. Hatua hiyo inaifanya serikali kuja na mkakati wa taifa unaolenga kutengeneza mazingira wezeshi ya kufanya shughuli hizo pamoja na kuhakikisha zinafanyika kwa usalama, ikiwemo kuimarisha suala la elimu kwa wadau na jamii. Tupate taarifa hiyo kutoka kwa Sechelela Kongola.
Licha ya dunia kuhamasisha shughuli za kiuchumi katika teknolojia ya TEHAMA, usalama katika mitandao unatajwa kuwa bado ni kikwazo.
Kwenye mfano tu wa phishing ni kwamba kuna attempts milioni 156 na katika hizo attempts milioni 16 zinafanikiwa. Hii tunaongelea kila siku. Lakini tukirudi sasa kwa nchini kwetu, ni kweli pia kumekuwa kuna haya matukio. La kwanza kabisa ni udhalilishaji mtandaoni ama cyberbullying. Hilo tumeliona likikua kwa kasi sana. Lakini la pili ambalo na lenyewe limekuwa likitrend ni swala la impersonation ama kunyang'anyana account.
Wiki ya usalama mtandao duniani inaadhimishwa jijini Arusha kwa kutoa elimu kwa wadau kama sehemu ya mkakati wa serikali kuwezesha shughuli hizo.
Serikali ina mkakati wa taifa wa usalama mtandao tangu mwaka 2018 ambao kazi yake inaangalia wajumbe ama wadau wote katika hii tasnia, mamlaka mbalimbali. Lakini pia tuna mkakati wa taifa wa elimu kwa umma ya usalama mtandao. Ni namna gani tutafikia uchumi wa kidijitali? Msingi wa kwanza kabisa ni muundombinu ambao nimeeleza kwamba tumejenga mkongo na tuna ile anwani za makazi ya postcode. Lakini pia la pili kuna kitu kinaitwa teknolojia wezeshi.
Na tumepata mafunzo mazuri sana, na hakika ni kwamba ilikuwa ni muhimu sisi tujue mambo haya kwa sababu sisi ni wadau, ni watumiaji wazuri wa vifaa vya mtandaoni, na hata shughuli zetu nzima za chuoni hapa zinaendeshwa kutumia online systems.
Yusuph Kileo ni mtaalamu wa usalama wa mitandao nchini ambaye ametoa angalizo kwa Watanzania.
Asitokee mtu akafikiria kwamba ni grupu la watu fulani tu wana jukumu la kuwalinda wengine, lakini kila mtu kama unavyoweka mlango nyumbani kwako, na wewe lazima uendelee kujilinda kwenye mitandao. Mfano, kuhakikisha kwamba tunatumia nywila ama password ambazo ni madhubuti ama imara.
Sechelela Kongola, TBC,